Lakini leo kidogo umenistaajabisha. Kiasili mimi mara nyingi ndio nakuwa naanza kuamka kabla yako. Na kama ikitokea wewe wa kwanza, basi siku hiyo nitakuwa naenda kazini asubuhi sana. Na inakuwaga mara chache. Mke wangu ni vile vile tu. Hakuna vingine.
Kwa nini jana usiku haujala chakula changu?
Ni kweli jana sijala, lakini nilichoka sana. Nilifanya kazi nyingi kiasi kwamba mpaka nikawa sina nguvu ya kufanya chochote. Kwa hiyo ndio maana jana hata chakula nilishindwa, nilijua sitakula kwa ufanisi. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Nilitumia muda mwingi sana kukilemba kile chakula. Yote hayo kwa ajili yako. Lakini haukula.
Anaka, kwa nini unarudia mada muda mwingi? Kumbukumbu zangu mimi nawe tushazungumza mke wangu. Hebu tazama, kama nimekuomba msamaha jana, kwa nini unaendelea na mada ile ile umeamka nayo? Basi sawa, nakupenda sana mke wangu Anaka, naomba unisamehe.
Nilikuamsha usiku, lakini pia haukuweza kula. Wewe sio wa kushiba chakula changu.
Mimi nafahamu, lakini jana nilikuwa over stress, yaani nilikuwa nimechoka vibaya mno mke wangu. Narudia tena, wewe ni kipenzi changu. Unajua wewe ni rafiki wa Mama Kada. Mama Kada unajua anakupenda sana. Naomba unisamehe, sitaki kukuuzi eti nitamuuzi Mama Kada. Kofi lako sio adhabu kwangu. Ila kofi lako ni kunikanya nisifanye ujinga ambao wewe unaona nimefanya, mimi naona sijafanya kitu. It's okay. Umenipiga kibao, maana yake hasira zako zinaenda kupungua au zinaenda kuisha. Naomba unisamehe mwanamke wangu. Sijakula chakula kwa sababu nilichoka na nilikuwa stress nyingi. Nakupenda sana. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Huo ubuyu una ladha gani?
Ubuyu. Ubuyu na ladha nzuri sana. Kama ulivyo wewe. Asante sana. Nakupenda.
Basi ipo siku ubuyu huo huo uliokula utakuwa mchungu kama shubiri na hautakuja kuamini kwenye maisha yako. Endapo hizi tabia zikiendelea, nitakuua. Hata wakija polisi na mbwa wao hawataweza kupata ushahidi.
Karibu.
Asante mganga.
Ndio.
Mimi mganga nina shida. Shida yangu nahitaji furaha ya moyo. Hapa nilipo sina amani.
Sijakuelewa. Zungumza kabisa. Unahitaji nini? Unahitaji nikufanyie nini? Kitu gani ambacho kinakusumbua? Niambie, mimi nitakusaidia.
Sawa mganga.
Ndio.
Kuna mwanaume nampenda sana. Nimetokea kumpenda sana lakini hanipendi hata kidogo. Najitahidi kuonyesha hisia zangu kwake. Hataki kunielewa hata kidogo. Yupo mwanamke ambaye anampenda. Na mimi sitaki kuona hicho kitu mganga, kwa sababu nateseka, naumia. Sihitaji pesa kutoka kwake. Nampenda. Naamini nikiwa na yeye moyo wangu utakuwa na amani na furaha. Kwa naomba unisaidie mganga.
Sawa. Kwa hiyo wewe unachohitaji ni kuwa na yule mwanaume, si ndio?
Ndio
Kwa hiyo nifanye chochote imradi uwe na yule mwanaume.
kabisa mganga. Yaani natamani mganga, huyo mwanamke ambaye yupo naye, mwanaume yoyote akimtamani amwone ni mchafu.
Ndio. Ndio. Cha! Ai, tongo na tongo kwa jaba cho. Ombi lako litafanikiwa, lakini kwa masharti. Umenielewa?
Sawa mganga.
Nahitaji damu ya period ya kwake. Nikiweza kupata damu ya period, jambo lako limekwisha kabisa. Unaweza ukaipata?
Ah, damu ya period.
Ndio.
Sawa, naweza nikaipata.
Ndio. Unaweza ukaipata?
Yaani mganga, nitafanya juu chini niipate,
Sawa.
kwa sababu nina ukaribu naye kidogo. Kwa hiyo nitajitahidi nipambane mpaka niipate hiyo damu, nitakuletea mganga, unifanyie kitu.
Basi sawa. Kama utaweza kuipata damu ya period na ukaileta hapa, jambo lako litakuwa limekwisha. Yule mwanamke atakuwa mchafu kama unavyohitaji, na hakuna mwanaume atayemtamani, na jambo lako litaenda kama unavyohitaji. Umenielewa?
Yaani mganga, utakuwa umenisaidia sana sana.
Ndiyo. Sawa. Ili jambo lako lifanikiwe, unatakiwa kuileta hiyo damu ya period hapa ili tuweze kuifanya kazi yako. Kwa hiyo unaweza ukaenda, ukileta damu tutafanya kazi yako.
Sawa.
Karibu.
Haya, asante mganga.
Aya, tawili.
Hivi kwa nini nyinyi wanawake waga sio waelewa? Unaongea huku unatokea huku. Vichwa vyenu vimekaa kama vya panzi, sio vya panzi.
Mm.
Kwa sababu haiwezekani mtu unamwambia kila siku haya maji, anasema hamna hii chai. Lile jalala pale.
Ah.
Nimekuzuia sana usitupe takataka kwenye lile jalala. Lakini wewe ushafanya ndo jalala, ndo dustbin, si ndo dampo, ndo kila kitu pa kutuma, hata pa kutupa hata vitu vya ambavyo ni vya nyeti.
Mai samahani.
Umetupa pedi pale. Nimepita asubuhi nimekutana na pedi pale. Nilikwambia nini kuhusu kutupa pedi pale?
Mai nilijisahau.
Umejisahau.
Sababu dustbin sijanunua, nikinunua nitakuwa ninaweka.
Sawa. Sasa ndo utupe pedi barabarani.
Ila sitotupa tena pale. Mai nisamehe. Lakini singefunika funika na uchafu watu wasione.
Iko hivi, dunia sasa hivi ni tofauti na dunia ya ukoo ya mababu zetu. Dunia sasa hivi iko tofauti kabisa. Yaani usije ukafikiria kwamba watu wanavyoangalia vile vitu wanachukulia simple simple. Kwamba zamani mtu alikuwa anaweza katupa chupi, sidiria, hata nguo ya aina yoyote, hakuna shida yoyote. Lakini sasa hivi uone mtu akianika nguo zake anazilinda. Ujiulize. Sasa hilo nakwambia kiutaratibu, unaona uwego unielewi. Nilivyoona tena pedi pale ndo nakwambia hivi, nasema hivi, sitaki kuona pedi pale. Sitaki kuona vitu vya ovyo ovyo unavitupa pale. Zaidi ya takataka za kwenye nyumba.
Sawa Mai, naomba nisamehe, sitarudia tena. Mai.
Haya, ameisha.
Mume, mbona kwenye simu hadi sijaona hela?
Kwa suruali hamna hela?
Mm.
Kweli. Jana nilisahau, niliweka mule kwenye simu.
Unaona sasa.
Samahani. Nikikuona hivi nakuta picha fulani hivi, Mungu akisema nikipata hela nyingi nikupeleke sehemu ukaenjoy ukafurahi.
Sitaki, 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 sitaki. Uongo, sitaki uongo.
Ah, njoo sikia kwa nikwambie.
Au basi.
Bana.
Hii sasa si mimi najivunia wewe.
Nachelewa ujue kuemea.
Na usijali utaemea. Nikwambie.
Sasa mbona uniambie?
Mdogo wangu alinipigia simu akanitisha. Akaniambia mimi mwanaume wake Anaka. We. Nimeshangaa. Kumbe Masudi na Salimini bana. Nikaona hawa wadogo zangu wapuuzi sana.
Ni wewe umenishtua. Hebu ngoja niwahi.
Baridi nini bwana?
Leo nataka nipike vitu vya nazi, nyazi, nyazi, nyazi.
Ila angalia usisahau basi kunichukulia mara mia. Hilo si la mwanaume hilo.
Kada hii.
Hiyo ni
Hii nini kada? Shika usome. Mume wangu, si ni juzi tu tumetoka kusuluhisha ugomvi.
Anaka, mimi sijui.
Kitu gani ambacho sijakifanya kwako mume wangu?
Hapana, mke wangu sikiza. Nisikize kwa makini unielewe. Sijui hii karatasi, sijui. Mke wangu, haki ya Mungu.
Mbona nimekuwa ni mtu wa kukusamehe kila unaponikosea? Kada
Sio kipenzi changu. Si kana kwamba sina uwezo wa kukupiga, ninao. Lakini hivi unavyonikuta navyo sina uwezo wa kukupiga. Sijui karatasi.
Je, na kibao nilichokupiga leo ni adhabu?
Hii leo sio adhabu. Hiki kitu haiwezi kuwa adhabu.
Na nitakuua. Hivi hapa ile harusi ya yule shoga yako.
Nakwambia. Naisi alikuwa kipofu kuchagua magauni kama haya. Yaani usinione mimi navaa Nice. Nalivalia basi tu ili gauni ile.
Ilibidi niwaangalie ile siku. Na nyie mmejishaua shedo shedo, nasema
Yaani mimi nikasema Nice, mbona ana hela kashindaje kununua ili gauni magauni kama haya?
Roho inakuuma hela.
Roho inaniuma wewe, ile harusi imetula hela wewe ile. Yaani usifanye mchezo.
Ndio hivyo, ndio shughuli za wenzetu.
Samahani.
Mhm.
Najisi na mimba.
Unajihisi una mimba?
Ndio mama. Lakini period inaenda, na wiki shangaa.
Unasema unajihisi una mimba. Na period unaenda kama kawaida.
Ndio mama. Ndio.
Sasa mimi na akili yangu ninavyojua mtu akiwa mjamzito wengi wao period huwa wanafunga. Sasa unasema period unaenda na unahisi una mimba. Na kitu gani ambacho kimekuhakikishia kuwa una mimba?
Dalili zote naziona.
Dalili zote unaziona. Je, umepima Ashura?
Mama, mimi sijapima. Ila rangi halisi ndio hiyo.
Hivi Nice unamuelewa Ashura?
Unajisikiaje yani? Unajisikia jisikiaje?
Kuna wakati najisikia kizunguzungu kidogo.
Vichomi vichomi?
Kama kwa nakosa maziwa yanajaa. Na nikiyabinya yanatoka maziwa.
Kwa kama ni mimba ni alamiki.
Ndio, sina mtu mwingine zaidi yake.
Ashura. Ashura. Pole pole. Pole Ashura. Sasa Nuru, ngoja tu mimi nimfuate huko huko. Jamani.
Mwanangu. Haya, ndugu yangu. Pole Ashura, pole, jikaze basi mwanangu, jikaze.
Unajua mtaalamu, mpaka nimejikuta na mimi ni mfuasi wao kwa sababu ya mapenzi. Haya yote nafanya kwa sababu ya mume wangu. Nampenda sana mume wangu, lakini sijui ni kwa nini kuna vitu vinaingilia katikati ya mahusiano yetu. Amekuwa ni mtu wa matukio kila siku, japo yote hayo yanayoendelea, kuna vitu ambavyo namfanyia sometimes mpaka nampiga, aonyeshi reaction yoyote ya kunichukia. Naamini kwamba naye ananipenda. Shida nahisi tu kutakuwa kuna kitu kila siku mimi na yeye ugomvi wetu tu ni wanawake. Ko, nimekuja unisaidie mganga.
Sawa. Kwa hiyo wewe unahitaji tufanye nini?
Swali zuri. Mimi nachokihitaji, sitaki malumbano na mume wangu. Nataka tuishi kwa amani. Namtaka mume wangu wa mwanzo.
Kesi kama zako nimekutana nazo nyingi sana. Yaani watu wengi wanakuja hapa kwa ajili ya ndoa zao, na 100% na pointi kadhaa zinafanikiwa. Lakini kuna kitu kimoja, kama ukiweza masharti hakuna kitachoshindikana.
Unajua mtaalamu, nimekuja kugundua kwamba maumivu ya mnyama aliyechinjwa si sawa na mtu anayekula nyama aliyochinja. Mpaka nimefika hapa, niko tayari kwa lolote.
Sawa, nahitaji uje na nyama angalau hata kipande kidogo na kitunguu swaumu. Ukishafika nayo hapa, kuna masharti, ukiyaweza tunafanya kazi.
Sawa. Hiyo ni nyama ya ng'ombe, ya kuku au kondoo?
Nyama ya ng'ombe.
Si sawa.
Tunayo hata kipande kidogo tu kinatosha kufanya kazi yetu, na kitunguu swaumu usisahau. Lakini kuna masharti.
Ndio, masharti gani hayo?
Nahitaji hicho kipande cha nyama nikishakifanyia dawa, nahitaji ukiweke kwa mimi.